Jamani, uwaga tunafanyaga maamuzi ya ajabu sana tukiwa tumekasirika. We do stupid things. Na watu wakijua udhaifu wetu kwamba tukikasirika tunakuwaga vichaa, tunaweuka, wanatuprovoke makusudi,
Kwa sauti yake niliweza kusema kuwa simu yangu imemshtua sana.
kwa sababu kuna kitu wanataka kukifanya, kuna kitu wanataka kukuharibia. Nimeona watu wengi sana ambao wamepitia nyakati ngumu sana kwa sababu tu ya maamuzi ambao waliyafanya wakati wameweuka, wamekasirika.
Ni wazi kuwa hakijulikani chochote kile kuhusu nyumba.
Kukasirika ni pati ya maisha. Huwezi ukasema hujai kukasirishwa, hajawahi kukuudhi, ila utofauti, je, una react vipi?
Kwa hiyo ndio kitu pekee unachohitaji kwa sasa, si ndio?
Tujifunze kutokureact tukikasirishwa, tuwe tuna utulivu.
Jina gani?
Moja kati ya vitu ambavyo namshukuru sana Mungu ni kunisaidia kuwa na utulivu wakati nimekasirishwa, kutokufanya maamuzi nikiwa nina hasira kali, yaani kunipa kale kauvumilivu kale.
Makini, hukuniambia kama sehemu ya mwenzako ilikuwa ni kuwa na mali yake.
Sikuwa hivyo zamani. Ni tabia ambayo unatakiwa uifanyie kazi, kwa sababu hiyo hali ya kufanya maamuzi nikiwa nimekasirika, nimeona ilikuwa inaniletea madhara makubwa, nikaanza kutafuta namna ya kuweza kuondokana na hilo swala.
Nimepoteza.
Kutokuhamisha hasira kupeleka kwa watu.
Inawezekana nimepoteza
Yaani nikiwa nimekasirika, ninajitahidi sana kupata utulivu kwanza, wa akili kwanza, niwaze vitu vizuri, siamui kwa wakati ule, najipa muda. Na nikijipa muda, unashangaa lile tatizo within time linajisolve. Yaani zinakuja option nzuri sana ambazo before hazikuwepo. Tujifunze kucontrol hisia zetu tukiwa tumekasirishwa.
Ila nakuhurumia zaidi.
Kuna watu ni maagent, wanatumwa kukukasirisha kwa sababu wanaona kuna fursa fulani iko mbele yako. Tukikuuzi wewe tunakujua ni jamaa ambaye huwezi kujicontrol. Yaani ukiwa na hasira unaropoka sana, unaandika mimeseji miparagraph, unaandika midude mimeseji minini, tunakujua na tunatembea na hiyo. Kwa hiyo kuwa makini.
Tuna furaha sana.
Watu wabaya siku hizi, watu wanatengeneza drama, wanacheza na akili yako. Control yourself, upate utulivu, uwaze vitu vizuri ili ujue uamue nini na kwa wakati gani. Timing ikikosewa ni vurugu. Jambo hilo hilo unaweza ukalifanya sasa hivi likaleta shida, lakini ukilifanya after some times lisilete shida.
Asante.
Good timing. Good timing. Tunaingia kwenye migogoro mikubwa sana kwa sababu ya matempa yetu na mahasira yetu. Wewe wakikuuzi ushakuwa kama mweu yani. Unapayuka, unaropoka, tuma message 10, 20. Wewe haijasomwa ya kwanza, unadhani ya 20 itasomwa?
Hata
Tuwe makini, control your hisia. Control your hisia. Kila mtu ana stress zake. Wenzako wanajifungia na stress zao, wanazifungia.
kila kitu
Wanakuwa na utulivu. Sasa wewe unaweuka kama kichaa.
sio mtu.
Watu wanatembea na hiyo sifa. Watu wanatembea na iko kitu na kitakugeukia.